Asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ameendelea kunipatia ya kuendelea kuja mbele zako. Hakika Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema ya kuendelea kuwepo hai. Kwa hiyo sifa, utukufu, heshima, mamlaka vyote tunamrudishia Mungu ambaye ametupa neema hii ya kuendelea kuwa hai. Kwanza nipende kushukuru wewe, pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kunifuatilia. Mungu akubariki sana, na nashukuru Mungu kwa sababu ya watu ambao wanaendelea kusubscribe. Mungu awabariki sana, maana chaneli yangu sasa nadhani na miezi miwili na nimeshakuwa na subscribe hao ambao unawaona hapo, na kuna wengine ambao niliangalia akaunti zao ni watumishi wa Mungu, wana miaka 9 lakini subscribe wao ni wachache hata kuliko hao ambao nionao mimi sasa na miezi miwili tu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kusubscribe, na wewe ambao bado haujasubscribe, subscribe ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia, endelea kunifuatilia. Kama kawaida kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Kama kawaida kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nipo kwenye maombi leo. Nimesikia ndani yangu nije nikiseme. Nilipokuwa kwenye maombi leo asubuhi, kuna kitu ambacho nimesikia ndani yangu nikiseme, juu ya nini? Juu ya ndoto, juu ya ndoto. Hivi unajua ni kwa nini unaota? Hivi unajua ni kwa nini unaota? Maana kuna mwingine anadhani kwamba yeye anaota tu. Kuna sababu ya kuota, kuna sababu ya kuota. Kwanza, mlango wa ndoto ni mlango ambao Mungu aliufungua, ni mlango wa kiroho. Mlango wa ndoto ni mlango wa kiroho ambao Mungu aliufungua kwa ajili ya kusema na watu wake. Ni mlango ambao Mungu aliufungua kwa ajili ya kusema na watu wake. Kwa hiyo huo mlango wa ndoto upo kuanzia mwanzo, kuanzia nini? Kuanzia mwanzo, upo kuanzia mwanzo. Mungu aliufungua kwa ajili ya kusema na watu wake pindi anapotamani kusema na mtumishi wake ama na mtu mwingine yote yule, huwa anatumia mlango wa ndoto kusema naye. Kwa hiyo mlango wa ndoto ni mlango ambao Mungu ameufungua kwa ajili ya kusema na watu wake ama na watoto wake. Nadhani unaposema watu wa Mungu na watoto wa Mungu, unajua namaanisha nini. Kuna watu wa Mungu na kuna watoto wa Mungu. Watu wa Mungu ni wanadamu wote, wanadamu wote ni watu wa Mungu. Lakini watoto wa Mungu ni wale ambao tayari wamemwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio watoto wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Sawa sawa na kitabu kile cha Yohana, sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 11 na 12. Neno la Mungu inasema kwamba alikuja kwake, ila kwa walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo watoto wa Mungu ni wale ambao wanamwamini Yesu. Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio watoto wa Mungu. Lakini watu wa Mungu ni watu wote, watu wote. Awe kahaba, awe ni shoga, awe ni nani, wote hao ni watu wa Mungu, sio watoto wa Mungu, ni watu wa Mungu, ni watu wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Kwa hiyo watu wote ni watu wa Mungu, lakini kwenye watu wa Mungu kuna watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakuja kusema juu ni juu ya ndoto. Unajua kwa nini unaota? Unajua ni kwa nini unaota? Unajua ni kwa nini unaota? Hauoti tu mradi umeota. Ndoto huwa ni mlango wa kiroho ambao Mungu aliuweka. Ni mlango wa kiroho ambao Mungu aliweka kwa ajili ya kusema na watu wake ama na watoto wake. Huo mlango wa ndoto. Kwa kitabu kile cha Ayubu, sura yake ni ile ya sura yake ni ya 33, sura yake ni wa 10 na ngapi? 14, 15. Ayubu sura yake ni ya 33, mstari wake ni 14, 15. Neno la Mungu nasema pale nasema kwamba Mungu husema na watu wake mara ya kwanza hata mara ya pili, pale mtu anapokuwa nini? Pale mtu kwa njia ya ndoto, pale mtu anapokuwa hajali. Kwa mara ya kwanza kusema na wewe akiona hujali, anasema pia na wewe kwa mara ya pili kwa njia nini? Kwa njia ya ndoto, unapoona kwamba haujali. Kwa hiyo mlango wa ndoto ni mlango ambao Mungu ameufungua kwa ajili ya kusema na watu wake, kwa ajili ya kusema na watu wake. Lakini kwenye